Kifua bule.
Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Waziri.
Mawaziri mna nafasi ya kufanya summary baadaye. Relax.
Mheshimiwa
Mwishoni mtazungumza. Relax, give my time.
Mheshimiwa GWAJIMA, subiri dakika moja.
Mheshimiwa GWAJIMA, taarifa ni sehemu ya kanuni za Bunge, sio na wasiwasi. Unachangia vizuri sana. Nataka tukupa taarifa kwamba tayari serikali ilishaanzisha National Water Grid, na ndio maana tunatekeleza mradi wa maji kutoka Lake Victoria mpaka Dodoma, na ndani yake sio tu maji safi, ndani yake ni kilimo cha umwagiliaji katika mikoa yote ambayo inapita katika longi. Kwa hiyo mchango wako ni mzuri, lakini pokea hiyo taarifa. Asante sana.
Mheshimiwa Askofu, unaipokea hiyo taarifa?
Profesa, nakuheshimu sana sana sana. Naomba niendelee. Kwa hiyo kukiwa na mpango wa muda mrefu, kuna baadhi ya mambo tutasolve. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna project ya Liganga na Mchuchuma, ambayo Liganga na Mchuchuma maana yake tuna mlima wa chuma na pembeni yake kuna mlima wa makaa ya mawe. Nirudie tena, kuna mlima umejaa chuma na pembeni yake kuna mlima umejaa makaa ya mawe. Yaani Mungu alivyo wa ajabu kwa Tanzania hii, anawapa chuma na anawapa moto wa kuyeyusha hayo makaa ya mawe. Yamekuwepo tangu karne ya 18, hatujafanikiwa kuyeyusha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Si kwa sababu ya kosa la serikali, hapana. Mimi ni sehemu ya bunge hili. Ni kwa sababu hatuna mpango wa muda mrefu. Nikuonyeshe mwenyekiti, hatuna mpango wa muda mrefu.
Mheshimiwa, malizia sentensi hii, kengele imelia muda mrefu.
Asante. Tumetengeneza reli, lakini component kubwa ya reli ni chuma. Component kubwa ya reli ni chuma. Kwa hiyo tungeanza kwanza kutengeneza chuma ili kusudi kile chuma tuitumie kutengeneza reli. Lakini leo reli chuma tunaagiza Misri, tunaagiza India. Kwa sababu ya kukosa mipango tunaanza reli kwanza, tunaagiza chuma, wakati tungeanza kuzalisha chuma tukaanza kutengeneza reli ingekuwa nafuu zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nitaijadili hii hoja siku nyingine. Mungu awe pamoja na nyie, lakini kukosa maarifa kunaangamiza na kukosa maono kunaangamiza. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa, unaweza kupeleka maelezo mengine kwa maandishi, watayapokea Waheshimiwa Waziri. Ninaendelea na Mheshimiwa Ali Hassan King, ajiandae Mheshimiwa.
Kwanza nashukuru kupata hii nafasi ya kuchangia.